Ninasikitishwa sana ninapoona matukio ya ukatili ndani ya wilaya yetu, na kwa namna ya kipekee nitoe pole sana kwa mtoto na familia ya mtoto yule ambaye alikutana na changamoto ya kukatwa viungo katika mji wetu wa Katoro, mtoto mwenye ulemavu wa ngozi. Vyombo vyetu vya dola vinaendelea na kazi kubwa kwenye jambo hili ili hatua kali ziweze kuchukuliwa. Nitumie fursa hii kama alivyosema msanii wetu Magambo kutoa rai kwa wazazi na walezi na wananchi wote ndani ya wilaya yetu ya Geita. Tuondokane na imani za kishirikina za kuamini ya kwamba utajiri wako unajengwa kwa kwenda kumdhuru mtoto mwenye ulemavu wa ngozi. Kamati ya usalama ya wilaya tumejipanga kikamilifu kwenye eneo hili kuwachukulia hatua kali wale wote ambao bado wanaendeleza matukio haya ya ukatili kwa watoto wetu na hasa watoto wenye ulemavu wa ngozi. Lakini mbili, kumeendelea kuwepo matukio mengine ya ukatili, matukio ya ubakaji, matukio ya ulawiti. Na tunashukuru sana maadhimisho haya kufanyika kwenye eneo hili la mji mdogo wa Katoro. Mji huu umeendelea kuwa na matukio ambayo hayafai na hayapendezi. Wakati wa ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tulisikia juu ya uwepo wa mazombi kwenye eneo hili. Lakini pia bado wako baadhi ya vijana ambao wanajihusisha na ubakaji kwa watoto wetu. Niendelee kutoa maelekezo kwa jeshi letu la polisi kuendelea kufanya kazi kubwa na nzuri kama ambavyo mmeendelea kufanya, kuhakikisha kwamba tunawadaka wote ambao wamejihusisha na matendo haya ya ukatili na wafikishwe mahakamani kwa mujibu wa sheria. Lakini ziko baadhi ya kesi ambazo zikitokea zinasikitika, pale unaposikia eti anaweza akawepo mwalimu anayesababisha ujauzito kwa mtoto ama matukio ya ubakaji kwa watoto. Taasisi ya elimu ni taasisi nyeti kwa malezi ya watoto. Niendelee kutoa rai kwa wakurugenzi wetu wote kuhakikisha wanashirikiana vyema na maafisa wetu wa elimu na msingi ngazi ya wilaya pamoja na kata. Tushirikiane vyema na wakuu wa shule na walimu wakuu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama na wanaendelea kujengwa kimaadili kama ilivyoagizwa na kuelekezwa katika hotuba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.